Asilimia kubwa ya wasanii wengi waliopo hivi sasa kwanza wanaishi maisha ya kiki. Umeelewa eh? Wanaishi maisha ya kiki. Kwamba msanii hataki kuwa na mwanamke mmoja. Kwanza anavyofikiria kwamba labda anaweza kadhalilika vile.
Naitwa Leiza. Mambo vipi mtazamaji wa Nia TV? Niko mtani kwako kwa sasa. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi dada?
Poa, naambie nakuona uko poa.
Niko poa kabisa.
Inasemekana wasanii wengi wa Bongo Flava kuwa wana watoto wengi. Ni kwa nini?
Ni kwa sababu ya umaarufu walionao, ina maana wanawake wanajipendekeza wenyewe sababu ya umaarufu walionao.
Kwa hiyo ni kila mwanamke akimwona mtu maarufu ndo anatamani au sijakuelewa?
Ni kila mwanamke au wachache, wengi wao ndivyo walivyo. Mtu ukimuona ana upeo fulani au ni maarufu, lazima umpende.
Mambo vipi?
Safi.
Nakuona uko poa kabisa.
Niko poa, niko fresh.
Inasemekana wasanii wengi wa Bongo Flava kuwa wana watoto wengi. Sasa sidhani ni kwa nini inakuwa hivi.
Ngoja nikwambie uhalisia. Iko hivi. Asilimia kubwa ya wasanii wengi waliopo hivi sasa kwanza wanaishi maisha ya kiki. Umeelewa eh? Wanaishi maisha ya kiki. Kwamba msanii hataki kuwa na mwanamke mmoja. Kwanza anavyofikiria kwamba labda anaweza kadhalilika vile, kujiona Yesu, unajua ile? Ehe. Tofautisha na wasanii wa zamani. Unajua mziki wa Bongo Flava wa zamani unapoanzishwa, ulianzishwa kwa nia ya kuelimisha jamii. Umeelewa? Na ndio maana mziki wa zamani hata mtoto mdogo aliuelewa kwamba unaelimisha jamii. Leo mziki asilimia kubwa unaimba nyimbo za mapenzi. Umeelewa? Sasa hapo kidogo dadangu huwezi kuelewa kwamba nyimbo yani hivyo haziwezi kuelimisha, yani hazielimishi jamii kwa kijumla, hazielimishi jamii. Umeelewa? Na ndio maana wengi yani nyimbo zinaimba kimapenzi, na ndio maana wengi sana hawataki kutulia, na ndio maana hata ukiangalia tu maudhui ya nyimbo nyingi ambazo zinaimba hivi sasa zinaimba kuhusu swala la mapenzi. Umeelewa? Umeelewa eh? Ehe, kwa hiyo is no, yani hatuelewi kwamba sasa hivi zinaelimisha nini.
Vipi?
Mambo vipi bro?
Poa, kwema.
Nakuona uko poa kabisa.
Namshukuru Mungu, Mungu anasaidia.
Poa. Inasemekana wasanii wengi wa Bongo Flava kuwa wana wanawake wengi na wana watoto wengi. Vipi hiyo kwako wewe unaichukuliaje?
Sina uhakika nalo hilo swala, yani sina uhakika nalo hata kidogo.
Kwa nini hauna uhakika nalo na wakati liko wazi kabisa?
Wewe ni kwa nini unasema hivyo, labda kwamba wasanii wengi ambao Bongo Flava wanakuwa na watoto wengi labda na wanawake wengi, ni kwa nini wewe unasema hivyo?
Mi nimeona. Sasa je, wewe na umeona au ndo unanichanganya changanya?
Sijawahi kuthibitisha hilo, ndio maana unaona kama napinga. Sijawahi kuthibitisha hilo, ndio maana napinga.
Poa, asante.
Dada njoo hapa. Njoo hapa. Sasa kaja mwenyewe Fred Damu hapo.
Sasa kitambo nini? Wewe muulize.
Mambo vipi brother?
Fresh, Mungu ni mwema.
Poa, nakuona uko poa kabisa, umetulia, umependeza mwenyewe. Niambie.
Uzuri nao unachangia, sijapendeza bure tu.
Poa. Inasemekana wasanii wengi wa Bongo Flava wana watoto wengi na wana wanawake wengi. Vipi kwa upande wako inasababishwa na nini mpaka inakuwa hivyo?
Kwenye watoto sina uhakika sana ila au sio? Ila kwenye wanawake wengi na uhakika nalo kwa sababu unajua mtu unapokuwa msanii maana unaonekana sana kwenye TV, kwenye vile unavyofanya nyimbo, maana unakuwa star, si ndio? Ukiwa star maana kila mtu atamani kuhang na wewe. Sawa? It means sio tu washikaji, yani madem pia nao wanajisogeza. Sasa wanavyojisogeza, kuna wengine wanaweza ukawavumilia, ila kuna wengine uvumilivu unakushinda, unafanyaje? Unasogeza. Kwa hiyo kadri unavyosogeza una huyu kajileta unaweka, unaweka, au sio? Ndipo unaanza kuonekana huyu ana wanawake wengi. Kumbe sio kama wewe unataka vile, ila kutokana na mazingira yao tushakuwa na jina kubwa, au sio? Ndio maana wanajisogeza wenyewe hivi. Sasa binadamu kama binadamu, kila mtu anaelewa nani yake. Yaani wewe kisoga anaeleta unaweza ukamwacha. Ipo hivyo yani. Sababu kubwa ni
Kwa maana hiyo ni wanawake tunajisogeza, au si?
wao wenyewe mara nyingi sana wanajisogeza wenyewe, sio muuni. Yaani unakuta wanamshobokea, DM inajaa. Mtu ashindwa kuvumilia, anaangalia pisi, anaangalia, anajaribu kuangalia kwenye kaunta, hii inanifai, na yeye anamgusia, akimgusia imo. Ipo hivyo yani, watoto wengi, wengine wanatumia DL, wanafuata machawa wale. Samahani, naweza nikawa karibu na fulani.
Shilingi 10 hapa namba yake hivyo, yani tunayaona. Kweli watoto wanapenda naye akiwa kwa mashoga zake, ona umeona nani yule? Mbona fresh nisharuka naye hivyo, yani zile sifa ipo hivyo yani.
Poa, tuko pamoja, asante sana.
Na hapa vipi?
Mambo vipi brother?
Swali vipi sister?
Poa, nakuona uko poa kabisa.
Niko poa, niko mwake.
Inasemekana wasanii wengi wa Bongo Flava kuwa wana watoto wengi na wanawake wengi. Vipi kwa upande wako unaionaje hiyo?
Kwa mimi ninavyoiona hiyo iko poa tu, kwa sababu unapokuwa msanii unakuwa maarufu, sijui unanielewa. Unapokuwa maarufu kwa kuna watu wengi wanajileta pale, yani kuna wanawake watakuja, kuna washikaji watakuja hivyo. Kwa wasichana wengine tunawapata hivyo kwa umaarufu wetu. Umaarufu tunafikiri
Kwa hiyo na wewe ni msanii au manake?
Chipkizi.
Ah, okay, poa. Unaweza ukaniimbia hata kidogo?
Sijajipanga kwa hapa, sijajipanga.
Ah, huwezi kujipanga, msanii hawezi kuogopa. Napenda ungeniimbia kidogo nikaona hata inakuwaje.
Siku nyingine, si unajua siku nyingine.
Poa.
Leo michano. Joe, oya, msipende kuuliza kuhusu mimi. Kama vipi muulize kuhusu Ringo aliyefunikwa na mkojani. Wahenga walisema chunga ulimi, usije ukajuta kama puto lililomshobokea pini. Wengi walihisi labda nishamsalite hip hop, kumbe bado kidume na bishara kwenye biti za trap. Likinikosa footballer na livamia kikapu. Mimi silembi ili mradi zingie tazama dafu. Alafu sitaki kulalama na baniwa, pia sitaki kwa wale wanaotaka papatikiwa ni uchafu. Pia dhambi kumcheka aliyefiwa, simalizi risasi kwa mnyama asiyeliwa. Kama unataka mengi hapo kwangu kamkam, hasa ukiwa wewe na huu mziki dam dam, penda vitamtam, usifate matim tim. I like your real color, nitakuacha ukiji cream mastim. Mi huwa nayatafuta ghetto, ama muslimu ambaye naitafuta keko, weka bavunja huo si ndo naitafuta pepo, kianzisha vilio kwa watu na wapa leso. Oya, mi wananiita kaa people.
Mambo vipi brother?
Niko poa, niambie.
Nakuona uko poa kabisa.
Ya, niko poa kabisa.
Inasemekana ni wasanii wengi wa Bongo Flava wana wanawake wengi na watoto wengi. Hivi kwa upande wako wewe unaichukuliaje na unaionaje?
Hiyo kwa upande wangu mimi ninachokiona, kwa sababu wasanii ni watu wenye pesa na mademu wanakuwa na tamaa na msanii. Sio bwana, hawaangalii maisha yao, wanaona kama akizaa na msanii atakuwa na maisha mazuri na nini. Umeona, kumbe wasanii hawana kawaida eti ya kuoa au kaa na mwanamke, au wako katika kuplay tu na kuondoka. Kwao nachokiona mimi, kwanza wanawake waache tamaa na wasanii. Unajua bwana, kutokana na wasanii hawana habari na wanawake, ila wanawake ndio wanakuwa na habari na wasanii, ndio maana wanazalishwa ovyo. Kwa hiyo waache hiyo habari kabisa.
Kwa hiyo tuache tamaa.
Ya, wanawake acheni tamaa. Usimdharau mwanaume wa kawaida ukamhangaikia mwanaume ambao yuko vizuri. Wale wanaume waliokuwa vizuri ni watu wa kuplay tu na kuondoka. Yule mwanaume wa kawaida ndiye anaweza kuwa baba wa mtoto wako na baba wa maisha yako. Kwa hiyo usimdharau mwanaume wa kawaida ukamkurupukia mwanaume ambao yuko vizuri. Sawa.
Sawa, kuanzia sasa tutaacha tamaa. Nimesikia maoni yako.
Sawa, haina shida, ndio hivyo.
Poa, asante, tuko pamoja.
Poa poa. Fanyeni kazi msijiri.
Mambo vipi?
Ya safi.
Nakuona uko poa kabisa.
Ya niko poa, nimepoa kama hivi.
Inasemekana wasanii wengi wa Bongo Flava wanaongoza kuwa na watoto wengi na kuwa na wanawake wengi. Sijajua tatizo liko wapi.
Tatizo ni ugumu wa maisha, jinsi kama unavyoona hali halisi ya maisha. Hakuna mtu anayependa ugumu wa maisha, mshikaji wangu. Kwa maana msichana mwingine akishaona sehemu hii kuna unafuu, ndio hapo hapo anapofanya jambo lake, kama kumzalia aiza, ili mradi mwanae aishi sehemu nzuri, asiishi sehemu mbovu. Sasa wewe una kitu, mimi sina kitu, mtoto wetu atafikia sehemu gani? Labda unavyoona mshikaji wangu hawezi kuwa na maisha na hawezi kuwa na elimu bora. Elimu inakuwa hamna, na elimu ya sasa hivi mshikaji wangu ni pesa, kama unavyoona, au wewe mwenyewe muonekano wako jinsi unavyoona elimu ya sasa hivi ni nini?
Kwa hiyo wanawake tuache tamaa au na nyinyi wanaume muache tamaa?
Acheni tamaa kiujumla tu, acheni tamaa, acheni tamaa. Wewe uoni sasa hivi familia nyingi, yani baba hamna, kuna mama Na mama au mama bibi na wajukuu wake, baba hajulikani, au sio mshikaji wangu?
Sawa, asante.
Na wanawake wengi mnakaa kwa bibi zenu yeah. Sababu bibi ndio mlezi wa wajukuu. Ukimuuliza huyu msichana, mimi nakaa kwa bibi yangu, baba yuko wapi? Baba simjuagi, labda mwingine. Zilimponza nini?
Tamaa.
Na mtu mwenye hela hawezi ishi na mke mmoja, na hawezi kufikiria wewe una kitu cha nsoma. Atalizika sawa mtoto wangu, lakini anakubwaga, anafanya vitu vyake. Na hata akioa hawezi kukuoa wewe ambaye una kitu. Ataoa mtu mwenye hadhi yake. Mfano Chibu yule pale, wanawake zake wote wana uwezo vile vile, au sio mshikaji wangu? Asema mimi nishamaliza baridi.
Unaitwa nani yangu?
Mimi Bahati.
Okay, poa.